Wanasema shabiki ni mchezaji wa 12. Kila timu ina shabiki wake, na kuna kama vile ambavyo kwenye timu kuna wachezaji vinara, basi hata kwa mashabiki kuna wale vinara, wale ambao wanakuwaga ni maarufu kila sehemu. Ukienda kutaja timu fulani, basi shabiki fulani, yani moja kwa moja kichwani utamfikiria kwamba shabiki fulani. Kwa maana hiyo hapa nataka kuzungumza na shabiki kindakindaki wa Mtibwa Sugar. Ukisikia Mtibwa Sugar Online up to date, watu wanakuwa wameshaelewa kwamba hapa unamzungumzia Super Sinyo, si Sinyo. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Niko na shabiki kindakindaki wa Mtibwa Sugar. Tunafahamu ni mara ya pili sasa hii Mtibwa Sugar inacheza playoff. Bwana Super Sinyo ana yepi aweze kutujuza leo. Sinyo, inakuwaje?
Poa, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimesalia katika ligi kuu na mshabiki mkubwa kama mimi wa dunia, rais wa washabiki wa Mtibwa Sugar Tanzania na bara la Ulaya kiujumla, mtu kama Super Sinyo, mtu ambaye nina hadhi hapa mjini, timu yangu inaenda playoff, ni aibu kwangu, ni aibu kwa shabiki wangu wa Mtibwa Sugar, lakini sina jinsi. Kwa hiyo nilikuwa niko katika hali mbaya kiukweli, na sauti yangu naiona hii, lakini kutokana na matokeo ya jana, japokuwa Prison wametufunga, lakini tumebaki katika ligi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni msimu wa pili sasa mnacheza playoff. Shida kubwa iko wapi kwa Mtibwa Sugar pale?
Mimi nafikiri Mtibwa Sugar msimu wa pili kwenda playoff, maandalizi tunachelewa kuanza. Ina maana kwa maana pre-season hatuna pre-season nzuri. Unakumbuka mwaka jana tumeanza pre-season, tumebadilisha makocha kama watatu wanne hivi. Sasa kimpira haitakiwi hivyo. Kimpira inatakiwa kocha ambaye anaanza na pre-season ndio ende nayo timu mpaka msimu utakavyokwenda. Labda mambo tu mabaya ndo mnaweza kumuonosha. Lakini tumeanza pre-season, kocha yule kaja kaondoka, kaja kocha mwingine kaondoka. Kwa hiyo pia imechangia Mtibwa kuweza kufanya vizuri katika msimu uliopita. Lakini msimu huu nadhani management ya Mtibwa Sugar, kwa vile wanafahamu watu ambao wamesoma, wanaelewa mpira uko vipi na mihela wanaiona watu wanavyochukua mihela, kwa sababu mtu anachukua milioni 35, mtu anachukua milioni 70, mtu anachukua milioni 100 wakati hana uwezo wote. Mtibwa timu yangu tunapata milioni 20, mimi mwenyewe imeniuma. Lakini management mazalo wameona kwamba mihela imetolewa na Azam.
Kwa nani hiyo mihela imetolewa kwa nani?
Tuwapongeze Azam kwa kutoa ile mihela. Mihela imehamasisha, maana mpira umepigwa kweli msimu huu. Kwa hiyo viongozi wangu wameona, kwa hiyo nadhani msimu huu watafanya pre-season vizuri na tutasajili vizuri na tutaanza mazoezi vizuri kujiandaa na ligi ijayo, kwa sababu ligi ijayo itakuwa kuliko hii kutokana na mihela ambayo imemwagwa safari hii. Mimi mwenyewe udenda unanitoka.
Umezungumzia kuhusiana na usajili pamoja na pre-season. Tunaona sasa hivi kila kilabu kinajiandaa, na katika usajili sasa hivi tunaona mapicha kweli kweli ya kutisha huko. Tunaona Simba wanashusha kina Moses Phiri, lakini pia tumeambiwa kuna wengine pia watashuka. Tunasikia kuna wakina Victor Akpan, kuna watu wanawahusisha, lakini ingawa kwa Simba haijawa rasmi. Mitandaoni tu wanasema kwamba Victor Akpan atatua pale na wachezaji wengi wengi. Lakini pia kwa Yanga tumemuona Lazarus Kambole na wengine wengi wanahusishwa pale kujiunga. Lakini ukija kwa Azam tunaona wanaendelea kushusha Abdul Sop ambaye ndo alikuwa mchezaji bora wa Azam Sports Federation, tumeona akiwa na magoli 9, yeye ndo top scorer wa Azam Sports Federation. Lakini pia na timu nyingine nyingi zinaendelea kushusha vyuma. Kwa Mtibwa Sugar unatamani nafasi gani iboreshwe zaidi ili hata msimu ujao mambo yawe vizuri?
Kwanza dunia inajua na Tanzania nzima inafahamu hawa Simba Yanga wachezaji ninawapa mie. Hichi kiburi wanachotoa, sijui mie bingwa, sijui mie mtu wangapi, kiburi wanachotoa wachezaji nimewapa mie. Kwa hiyo mimi kwa maana mimi ndo mtengenezaji wa hao wachezaji.
Kwa maana gani?
Kwa hiyo mimi sina haja ya kununua wala nini, mimi nachukua, napandisha, natengeneza, nikisha kuwa katika kiwango wao wenyewe wanamtaka. Kwa hiyo hizi timu ambazo mimi nawapa mwenyewe wachezaji haziwezi kunisulisha kwenye usajili. Mtibwa mambo yake kimya kimya. Nimekwambia Mtibwa mambo yake kimya kimya. Tutasajili vyuma vya nguvu, wasubiri tu watu wataona. Kwa sababu siwezi kushindana na timu ambazo wao wananifuata mimi kuwapa silaha. Tena nitashindana nazo vipi?
Tunaona mna vitu vizuri na nyinyi mnauza vitu vizuri.
Umenielewa vizuri? Simba Yanga wananifuata mimi Mtibwa Sugar kuwapa vifaa. Kwa hiyo mimi hawezi kuniumiza kichwa hao. Sijui umenielewa vizuri eh? Waache watu waone tuna watu, sijui umenielewa vizuri eh? Tutasajili na watu wataona msimu ujao sasa tena playoff. Na waahidi washabiki mwaka huu mwisho. Na msimu ujao Mtibwa kama nenda playoff mimi najiuzulu rais rasmi.
Kwa mfano sasa ukijiuzuru nini urais wa washabiki wa Mtibwa Sugar, utaenda timu gani ya Zakaria Kopa?
Hakuna timu ya kunilipa dunia nzima mimi.
Wewe Zakaria Kopa, uendi kula na ndoto?
Hakuna timu ya kunilipa. Kwa sababu mimi sipendi, sitaki hela, sihitaji chochote. Mimi napenda timu katika moyo wangu. Umenifahamu vizuri? Sijui umenielewa? Moyo wangu mimi kuutoa katika Mtibwa Sugar ni kuutoa umauti katika dunia hii.
Kwa hiyo endapo nitaiacha Mtibwa Sugar sitapenda timu yoyote katika dunia hii, itabidi nitulie tu. Sijui umenielewa eh? Lakini nawaambia watu, na wewe leo ndo unanihoji hapa. Mtibwa Sugar play off mwisho msimu huu. Msimu ujao Mtibwa Sugar ikienda play off, mimi najiuzulu urais wangu rasmi.
Mmemsikia Super Sinyo huyo, rais wa washabiki wa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar amecheza playoff, ni msimu wa pili huu anacheza playoff. Anasema kama ikitokea tena Mtibwa Sugar ikicheza playoff anajiuzulu. Sijui mambo yatakuwaje hapo. Umezungumzia pia kuhusiana na wachezaji kwamba Simba na Yanga wananunua wachezaji kutoka kwenu ambao nyie mnawatengeneza. Kwamba mnatoa timu ndogo mnawapandisha, mwisho wa siku wananyoka, wanaonekana wananunuliwa. Lakini wanasema nyinyi katika swala sasa la usajili, yani mnauza wachezaji wazuri, wengine wakiuza wachezaji wazuri wananunua wachezaji wazuri au wanatengeneza wazuri zaidi ya wale. Lakini kwenu nyinyi wanavyosema watu huko mitandaoni, wanasema kwamba mnauza wachezaji wazuri alafu mwisho wa siku mnabaki na wale ambao hawawezi kuinini timu. Mwisho wa siku mambo ndo kama haya. Yaani kwamba timu inakuwa haifanyi vizuri, mwisho wa siku mambo ya playoff.
Ngoja nikwambie. Unajua changamoto katika soka zipo, sijui umenielewa eh? Mpira huu bwana una mambo mengi. Inaweza kuwa mwaka mmoja miwili vile unavyotarajia sivyo. Sasa mimi naamini hicho anachokizungumza watu ni kipo, lakini waache hofu. Sababu management ya Mtibwa ishaona tatizo ni nini. Sidhani kama viongozi waerevu, viongozi walosoma watakubali Mtibwa Sugar isifanye usajili ambao utaendana na ligi ya NBC. Kwa sababu ligi ya NBC sasa hivi imebadilika. Ni lazima utafute very good players ili waweze kucheza katika ligi. Usitafute wachezaji ya kupigana ndani mbili hawezi. Hamna, mimi nimeona ligi ngumu. Ligi ngumu kutokana kuna mzigo umewekwa. Kila mtu anataka nafasi, sijui umenielewa eh? Kwa hiyo sidhani kama Mtibwa Sugar msimu huu tutasajili. Tutasajili tena, dunia itajua. Sio Tanzania, dunia itajua kama Mtibwa safari hii imesajili.
Kutoka wapi na wapi?
Hiyo siri yangu bado mapema. Messi bwana majigambo bwana. Hivi vilabu vikubwa majigambo tu. Sijui kaja nana eh.
Na ukiona Simba mpaka amefika robo finali ya kombe la shirikisho.
Wewe si wakali wale, subiri. Watapangiwa na Al Ahly, tunaingia huko. Utawaona, utajua kama mipango chini kwa chini.
Wana Simba wanatoka mapema tu.
Kwanza nikueleze kitu kimoja.
Na Yanga.
Hakuna timu katika nchi hii ukichukua Simba Yanga ambayo imechukua kombe. Mimi nishachukua kombe la bara 99 2000. Mimi mwaka 2019 nishachukua FA, kombe la Mapinduzi nishachukua mara mbili. Finali mshacheza mara nne. Hakuna kombe Tanzania hii Mtibwa ambalo sijawahi kuchukua. Mimi sio mkono wa makombe ba, labda hivyo vitu vidogo vidogo hivyo, maziko saa 4 hivyo sawa. Lakini mie viko vingi unavijua wewe, sitaki niweke hadharani hapa ngaja nikafukuzwa na mawe.
Maziko saa 4 ndo timu gani?
Lakini hakuna kombe ambalo Mtibwa Sugar katika Tanzania hii sijawahi kuchukua mimi. Kwa hiyo haya makombe mimi naona vitu vya kawaida tu. Na yumba sawa, lakini mwanamume nitakaa sawa. Na mwanamume hakosi mshipa, niwaambie watu. Mwanamume hakosi mshipa. Nitakaa sawa na wataona msimu ujao.
Sasa mwanaume akosi mshipa ndo vipi yani?
Unafahamu wewe, wakitizama watu watafahamu. Yaani msipangiri mwanamume hakosi. Ndio hii mitihani sasa hivi umeona mwaka wa pili huu ndio huo msipangiri umefutuka, mambo yanakwenda tena kwa play off haya.
Ni Super Sinyo huyo, shabiki kindakindaki anakwambia rais wa washabiki wa Mtibwa Sugar, tukiwa tunapiga naye story hapa kutoka Zanzibar. Hii tunazungumza michezo jamani, kutoka Zanzibar. Mambo yako vizuri. Mpenja TV kazi yetu ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori, lakini pia mashine aina XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Niko bado mimi niko na Sinyo bwana, rais wa washabiki wa Mtibwa Sugar. Sasa rais wa washabiki wa Mtibwa Sugar bwana Super Sinyo. Sasa wewe unasema kwamba Simba Yanga wana lolote wakae kwa kutulia, mambo yatakuwa mazuri nyie mtimu na msimu ujao. Sasa wale Simba wanakuambia kwamba wale sasa hivi sasa wanataka wahakikishe wanachukua vikombe vyote, umeelewa, na kombe la mabingwa kule klabu bingwa, lakini pia kombe la shirikisho wanafika pazuri, hatua nzuri. Yani sio walitoka robo finali kombe la shirikisho, mara hii nusu finali ikiwezekana mpaka finali au wachukue kabisa.
Kwa usajili gani atawafanya hivyo?
Si ndio wanasema?
Wewe unakuta timu kama Al Ahly imemtoa mchezaji Brighton, ndio unagombana naye hiyo kombe. Mtu kama Al Ahly kamtoa mchezaji Brighton. Sijui umeelewa vizuri. Wewe unamtoa mchezaji Coast unataka uchukue kombe la Afrika? Unaota wewe.
Kwani wamechukua Coast?
Sasa Victor Akbani anatoka timu gani?
Kwani tayari si bado ndo wako kwenye mipango, lakini pia muona bonge la mtu lile.
Ndio nasikia mpango wa chini kwa chini. Ndio bonge la mtu, sawa.
Na huku si ulikuwa unaona uwezo wake huko.
Kwa ligi ndio uwezo wake nauona, sijabisha hapo.
Yuko vizuri eh?
Lakini nakupa vigezo vya lile kombe la Afrika. Umeona wale Al Ahly wamemchukua kocha kutoka wapi?
Wamemchukua mchezaji kutoka Brighton. Sasa wewe una mchezaji kutoka Coast Tanga hapo na ule 12,000. Unataka kombe la Afrika? Ah, jamani nyinyi msalieni mtume nyinyi.
Na Yanga nao wanakuambia sasa walianza vibaya pre-season msimu uliopita kwamba hawakuwa vizuri, ndio maana hata kombe la shirikisho kule waliwahi kutoka. Sasa wanakuambia sasa hivi wamejipanga vizuri na sajili ndo kama hizo unaziona, na ubingwa tayari ligi kuu FA wamechukua wao, na sasa msimu ujao wanasema kazi mnayo vilabu ambavyo mnashiriki nao ligi kuu.
Lazima ajitape kwa sababu wanashindana na Simba. Yanga si mpinzani wangu, mpinzani wake Simba. Kwa hiyo atamtambia Simba mwenzie, si mimi.
Na wewe unashiriki lakini ligi kuu.
Nashiriki kwenye ligi, sawa? Miaka 4 ya kuchukua kombe, Zavari kachukua makombe haya mawili, sijui umenielewa eh? Haki yake kutamba, sijui umenielewa vizuri eh? Miaka 4 unaishi bila baba, alafu mamako akaolewa na mwanamume mwingine, lazima ufurahi kuna baba, sijui umenielewa vizuri, mwingine wa kukulea, sawa eh? Kwa hiyo haki yao kutamba, wana timu nzuri na wapa hongera kwa kuchukua ubingwa, lakini wasitarajie kilichotokea msimu huu na msimu ujao kitatokea. Na mimi Mtibwa nawaambia mambo yanabadilika.
Kwa nini wasitarajie?
Umenielewa? Amechukua kombe, kuna watu walikuwa hawajaamini mpaka wameamini. Kwa hiyo watu wanajiandaa msimu ujao. Sidhani kama Mtibwa ulifunga nje ndani, msimu ujao utaifunga nje ndani. Lazima tunajipanga, tunajua tunafanyaje. Kwa hiyo kilichotokea safari hii, washabiki wa Yanga wasizani kama msimu ujao kitatokea. Watarajie mengine katika msimu ujao. Wasizani ubingwa tu tena utachukuliwa tu. Man City imekuwa wakati Yanga tu watu wa Kariakoo hapo, Jangwani sijui. Kwa hiyo msimu ujao nawaambia wasitarajie washabiki wa Yanga kama atatokea kama ametokea msimu huu.
Kwa Mtibwa wakani wanachukua ubingwa wao, unavyoangalia mambo yalivyo huko.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, au amini Mungu we. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bingwa naweza nikachukua. Kwani sijawahi kuchukua? Mimi nishawahi kuchukua bingwa ati. Mambo hayo viambie hivyo vitimu vidogo vidogo, mara vinashuka mara mimi sijawahi kuchukua. Timu ya mwanzo iliyopanda daraja ambayo haijawahi kushuka Mtibwa Sugar. Vingine vinashuka mara vivunjwe vije tena. Mimi nishachukua ligi ya bara 99, nishachukua 2. Sijui umenielewa? Kombe la FA mwaka 2019 nishachukua Arusha, nimwapiga Singida. Kombe la Mapinduzi nishachukua mara mbili. Hapo hapo Amani. Tena mimi kuna kombe gani ambalo sijachukua? Labda kombe la dunia na hilo mpaka wewe timu ya taifa, lakini makombe la Tanzania sina, sio limbukeni mimi. Nishachukua bwana. Tasijia akaja mtu na kikombe nichukua, nimechukua, nimechukua, nimechukua. Mimi nishachukua. Sasa ukitoa Mtibwa na Azam, yuko timu gani da iliyochukua kombe?
Kwa huna ugeni.
Sina ugeni mimi. Sio limbukeni bwana. Wa kutumia dola. Nishatumia dola kipindi hicho. Niwaambie hivi vitu vilivyopanda panda sio vinani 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 hivi, swala jingine. Kwa hiyo msimu ujao Mtibwa is back for NBC Premier League next season. The new days come. Kuna nyimbo moja Celine Dion, hebu itafute hiyo.
Nasemaje?
Utaniambia. The new days come. Wewe tafute. Nimezungumza Kiingereza hapo. Lakini niwaambie msimu ujao wasitarajie kilichotokea msimu huu kwa Mtibwa Sugar. Tunajipanga.
Tuzungumzie ligi sasa kwa ujumla, ligi kuu ya NBC. Wewe umeionaje Sisinho?
Ligi ngumu. Kwa maana ligi watu hawachezi tu. Ndio misimu yote nimeona ligi inachezwa, lakini msimu huu nimeona ligi. Msimu huu inafika kipindi ujue anashuka yupi, ujue anaenda playoff yupi, tofauti na mwaka jana. Sababu mwaka jana ilifika kipindi Mwaduya kashashuka, mechi karibuni 4 5 sijui kashashuka kwamba huyu ndo kashashuka yani hata kama anashinda. Lakini ligi ya safari hii bado mechi mbili hujui nani anashuka. Ligi ngumu. Nadhani hapa kumpigia makofi ni Azam. Azam kumpigia makofi kwa sababu yeye ndo alileta ugumu kwa mzigo alioweka.
Kwa nini?
Kwa sababu misimu yote mtu anajua bwana hakuna lolote, mimi hata nikimsaidia huyu mambo yanakwenda. Lakini mtu unajua mimi nikiwa mtu wa tatu mzigo unachukua tena mkubwa. Nikiwa mtu wa nne mzigo unachukua tena mkubwa. Nikiwa mtu wa pili mzigo unachukua. Sasa sidhani kama uende na milioni vyako viwili, milioni 2.5 ukapata mechi rahisi rahisi. Lazima mtu apambane kwa sababu aweke heshima na ile hela nzuri. Kwa hiyo tuwapongeze Azam, tuwapigie makofi Azam. Wamefanya mpira Tanzania kuwa mgumu. Yaani kuwa mgumu kwa maana hata usajili wako ufanye usajili ambao unaendana na hadhi ya ile ligi, kutokana na ligi imewekwa hela nzito. Kwa hiyo ligi ngumu, lakini ugumu wao usababishe Mtibwa Sugar nsiwe bingwa msimu ujao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Namtanguliza Allah mimi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu ujao Mtibwa Sugar narudi. Mtibwa is back.
Sawa, Mtibwa is back, ligi kuu ya NBC. Tuangalie sasa katika vilabu ambavyo ulivyokuwa unaona vina perform. Yaani wewe ni klabu gani ulikuwa unaiangalia kabisa unasema hii bwana inaonyesha kwamba imejipanga na mpaka msimu unamalizika ilikuwa inakwenda mwendo wake ni ule ule. Kwako wewe sasa.
Mi klabu bwana, kwanza niipe pongezi klabu ya Geita Gold. Najua ligi kupanda daraja halafu ukaweza kufanya vizuri kama vile sio jambo dogo. Ligi unakutana na changamoto. Umeona wenzio wale Mbeya Kwanza wamepanda pamoja ujue, lakini kashindwa kusurvive. Sababu ligi ngumu, karudi, kashuka. Kwa Kwa hiyo kupanda daraja alafu ukatulia katika ligi na ukaweza kutoa changamoto katika vilabu vingine vikubwa vikubwa, wanastahili pongezi kwa sababu muona Gwambina akapanda daraja karudi. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi naona Geita Gold wan deserve kuwapa hiyo nafasi ya kuwa ndo klabu yangu bora kwa msimu uliopita.
Na katika zile mbio zilizokuwa za ushambuliaji tumeona George Mpole kutoka Geita Gold ambao umetoka kuizungumzia hapo na kuipongeza.
Striker wa dunia, striker wa nchi. Hauwezi Mpole ndo striker.
George Mpole.
Wanaelewa Tanzania, wasilete ubishi. Nazungumza Mpole ndo striker kwanza akachukua kiatu. Na la pili ni striker kwa sababu ndio mwenye uwezo wa kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania. Mimi Mtanzania. Sijui umeelewa? George Mpole akiwa striker ina maana tunategemea Watanzania tutakuwa tuna hazina ya striker ambaye atatusaidia klabu, atatusaidia kwa maana timu ya taifa katika mashindano. Kuna mashindano ya chani, sijui kujiandaa kuingia nini. Lakini ukiniambia mimi hapa Mayele anisaidii mimi, Mayele anawasaidia Yanga. Mayele hawezi kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania, ni raia wa Kongo. Kwa hiyo hapa striker ambaye ninamkubali mie kwamba ana uwezo wa kusaidia Tanzania, George Mpole. Sijui umeelewa?
Lakini Mayele ni mshambuliaji hatari au mahiri?
Nakubali. Sasa mtumba mfungaji hatari, mfungaji bora nani? Mnafukuzana wewe na huyu. Sijui umeelewa eh? Mfungaji bora ligi kuu ya NBC nani? Si George Mpole?
George Mpole.
Sasa unanitajia Mayele vipi? Mayele wa Yanga watamtaja huko. Angalia tunzo, mfungaji bora ligi ya Tanzania nani?
Mfungaji bora si George Mpole?
Mpole. Sasa tena unanitajia Mayele, mimi hapa naingia vipi? Sasa mimi Mtanzania.
Si ndo anaupiga mwingi?
Anaupiga mwingi kwa Yanga, upigi mwingi kwa Tanzania.
Lakini anajituma kwa Yanga eh?
Ndio anajituma kwa Yanga si.
Kaleta mabadiliko mengi.
Kwa Yanga lazima alete mabadiliko hata.
Lakini kuna kiasi ambacho unamkubali kwa namna alivyo.
Unanilazimisha sasa.
Si ndo alivyokuwa anacheza Yanga?
Unanilazimisha.
Hapana, watu wanatetema, unajua style imekuja mpya.
Kwa kutetema kwani huwezi kuamua ukatetema? Unaweza hata ukalewa ukatetema.
Umeona watu wanapotetema.
Si mwenyewe tu maamuzi yako. Kutetema unatetema tu. Striker mimi naona ninomkubali hapa striker George Mpole.
Sema sasa hivi bwana.
Ndio striker ambaye anaweza kutusaidia Tanzania kwa sababu anacheza timu ya taifa Tanzania. Mayele hawezi kutusaidia Tanzania. Mayele raia wa Kongo. Kwa hiyo atawasaidia Yanga, hawezi kutusaidia sisi. Lakini sisi tunamkubali, tunamuombea dua George Mpole kwa sababu tutakuwa tushapata striker Tanzania kwa kusaidia kwenye mashindano ya kimataifa.
Sema sasa hivi kuna huu msimu ulioisha kuna style za ushangiliaji bwana zimekiki. Umeona Mayele kutetema, Sako kunyunyiza, mara huyu kufanya hivi, nani Makambo tunajua style yake ile ya kuwajaza toka kitambo. Wengine wakina Fei mara wameziba jicho, Kagere mara kafanyaje sijui kaziba jicho kafanya hivi. Kwa style ipi kali?
Tutaziona hizo staili, si wameingia klabu bingwa, tutaziona. Wataanza hapo South Africa, akitoka hapo anakuja na Al Ahly. Tutawaona, tutaona hizo za kushangilia, za kutetema. Haki yao, haki yao, wamedeserve kufanya hivyo washabiki, haki yao kufanya hivyo.
Lakini style ipi umeona kali yani?
Kali staili.
Kushangilia yani.
Mbona nipa mtihani dada?
Wewe si unaziona, unajua kuna ile kitu unakaa unaangalia una enjoy.
Bwana staili mimi niliyoiona ambayo haipo. Staili bana alikuwa ananipiga ile striker na Mungu, sasa hivi hayupo. Steven Sey, ile ndo nilikuwa naikumbuka.
Mzee wako wapungia.
Yule ndo style. Lakini nyingine zote za kawaida hizo. Za kawaida.
Kwa hiyo unatamani kumuona tena Steven Sey akija kwa?
Na sijui custom rudi stomleta tena Mtibwa.
Steven Sey anarudi Mtibwa.
Tulia msake tena nimwage siri hapa.
Mambo hayo jamani kutoka kwa Super Sinyo hayo.
Ndio hivyo.
Bwana Sinyo, mimi natamani kusikia kitu kutoka kwako ambacho wewe uliona kwamba yani hukuwahi kukitegemea lakini umekiona katika ligi kuu ya NBC.
Kitu ambacho sikuwahi kukitegemea mie katika ligi kuu bwana, vingi vipo.
Umezungumzia pia kuhusiana na uwanja. Kwanza hongereni Mtibwa Sugar, Manungu uko vizuri.
Uwanja tunao. Ukitoa uwanja Taifa, pitch yenye, ukitoa uwanja Taifa, uwanja wa Etihad wa Man City, Trafford, pitch ya 4 duniani yenye pitch nzuri, Manungu Complex.
Bwana, hiyo umetoa wapi?
Wataalamu wa wenyewe, sio mimi, wataalamu.
Hiyo takwimu umetoa wapi?
Ukitoa Etihad, Pep Guardiola, ukitoa Trafford, ukitoa uwanja Taifa, pitch Manungu Complex, hakuna pitch kwa sababu ni pitch ambayo original, sio nyasi bandia, tuelewane vizuri. Sio pitch yetu original ya kuotesha, sio nyasi bandia, ukiteleza mara umeungua. Sio pitch yetu original bwana.
Super Sinyo bwana, mimi nataka unitajie kikosi chako bora cha msimu 2021 2022 katika ligi kuu ya NBC.
Kikosi changu bwana, lakini watu wanielewe, mimi nimeambiwa nitaje tu, sio tena wakaanza kunihukumu. Kikosi hicho goalkeeper Yanga wale, Diarra, namba 2 Nazar Chilambo ambaye yuko Ruvu Shooting sasa hivi nasikia kenda Azam. Namba 3 Mohamed Hussein. Namba 4 kikosi changu mimi anacheza nani? Namba 4 huyu Nonga Baka.
Wa Simba. Sentafu tena hapo mwanangu mwenyewe hapo Dickson Job. Namba 6 Baraka Gambo Majogoro. Namba 7 Sopu. Namba 8 mtoto wa Kizanzibari anakaa hapo sio mbali na mimi Feitoto. Namba 9 Mpole. Namba 10 Swaboy Babukaju, 11 Salum Kihimbwa. Hicho ndo kikosi changu kwa mimi ninavyoona. Ukinipa kesho naweza kukipanga na kikapata matokeo.
Na ikafanya poa kabisa.
Na ikafanya poa.
Bwana, unamuona washikaji zako Dickson Job umemtaja hapo, Abu Twalibu Msheri na Kibwana Shomari wanavyowasha kule.
Wale wanangu wanauwasha kwa sababu wamekulia misingi mizuri, wamekulia katika mikono salama ya Mtibwa Sugar, kwa hiyo lazima vile wakiwasha. Ndio maana mwanzo nilikwambia hizi Simba Yanga wachezaji nawapa mimi, hivi viburu wanatoa wapi vya kunipa mie? Wakati wachezaji nawapa mie, najiuliza kila siku. Simba Yanga viburu hawa kina Kichuya, wakina Mzamiru wote natoa mimi. Mimi na kiwanda natengeneza mwenyewe. Sijui umenielewa eh? We chai kiburu unatoa wapi na mimi ndo sukari. Umeelewa? Kwa hiyo wapo katika kiwango kizuri kwa sababu wamekulia katika maadili ya soka la Tanzania, ndio maana unaona wapo katika kiwango. Kwa hiyo Mungu atawasaidia, watazidi kufika mbali zaidi.
Bwana, timu yetu ya taifa vipi, Taifa Stars?
Timu ya taifa bana, mimi nahisi wa taifa kama taifa sasa lazima libadilike. Ina maana kubadilika, ina maana tuwekeze hela. Mpira sasa hivi umebadilika nchi za kati hapo. Umeelewa, kama mfano Senegal wakute hawa wa Senegal hawa Ivory Coast. Ukoona wale wakina Sadio Mane wale. Sidhani kama wamecheza soka pale. Wale wamepelekwa kwenye academy toka wadogo. Kwa hiyo serikali yetu ijipange sasa kutafuta ambao wao wanaweza, kwa mfano 5, 6, 7 wapeleke kwenye academy, baada ya mwaka 10, 15 zile academy zitawauza kwenye vilabu vingine. Lakini raia wa Tanzania. Kwa hiyo hapo tutakuwa tuna timu nzuri ambayo inaweza kutupeleka mbali kwenye timu ya taifa. Ndio maana wenzetu wakiita timu ya taifa utakuta wachezaji wa ndani wawili, wengine mmoja anatoka Spain, mmoja anatoka Ujerumani, mmoja anatoka Ufaransa, wanaunga timu kwa sababu mpira umebadilika. Mpira unachezwa kizungu bwana. Hamna nguvu kwa nguvu, ufundi mwingi. Kwa hiyo serikali yetu iwekeze katika mpira, ina maana itafute watu, iwapeleke katika academy, zile academy zinawauza katika vilabu wale watu. Huyu atauzwa Chelsea, huyu atauzwa klabu gani, huyu atauzwa klabu gani. Kwa hiyo wakikua wale, ina maana baada ya mwaka 5, 10 tutakuwa tuna timu ya taifa nzuri.
Haya bwana Super Sinyo, zungumza na washabiki zako wa Mtibwa Sugar, lakini pia wale ambao wanapenda kukufuatilia.
Mimi Sinyo nipo kimya tu, unajua tena unapopata matatizo tena inabidi utulie kwanza uangalie matatizo na natatua kwa njia gani. Lakini nipo na sitohama Mtibwa mpaka mwisho hai wangu. Mimi nimeapa bana, mimi naitwa Suleiman Nassor, nitaitii na kuheshimu Mtibwa hadi mwisho hai wangu. Wewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umeapa kabisa.
Nimeapa kabisa. Kwa hiyo mimi Mtibwa mpaka nitakapofariki dunia ndio tutakuwa tumemalizana mimi na Mtibwa. Lakini mimi nipo na nitaendelea kuwepo Mtibwa hadi mwisho hai wangu. Washabiki wangu waambie nipo. Sijui umenielewa eh? Na msimu ujao watajua kama nipo.
Haya bwana Sinyo, mimi nikushukuru.
Asante, tumshukuru, nikushukuru, wewe nikushukuru na Mwenyezi Mungu tumshukuru kwa sababu huyu anasababisha yote haya. Lakini msimu ujao wewe mwenyewe utanitafuta tena kwa njia nyingine.
Haya, msimu ujao Super Sinyo anasema nitamtafuta kwa njia nyingine. Ni Suleiman Nassor huyo, rais wa washabiki wa Mtibwa Sugar, unaweza ukamuita hivyo. Ukizungumzia Mtibwa Sugar kwa washabiki, kitu ambacho kwa haraka haraka kwa wengi kinachowajia wanasema kwamba bwana yupo yule mzee wa Mtibwa Sugar Online up to date. Tumeweza kuzungumza naye hapo Super Sinyo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jefu Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori lakini pia mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi mkabala na Shell ya Big Bon. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguru Nchama. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Lakini kwa upande wangu Instagram unanipata kwa jina la Janeth Kishai, yani unaandika JANNEY unaunganisha Kishai yenye Y mwisho.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!